Uhali gani mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Wema Sepetu, MAJIZZO na Mange Kimambi bana. Moja ya posti ambayo aliposti Wema Sepetu kwenye ukurasa wake wa Instagram siku mbili zilizopita ni posti ya MAJIZZO, picha ya MAJIZZO ambapo ilikuwa na posti kama kumbukumbu ya kuzaliwa kwa MAJIZZO. Lakini posti hiyo bana imezua utata sana mpaka Mange Kimambi akaichukua moja ya posti hiyo na kuiscreenshot na kuiweka kwenye ukurasa wake wa Mange Kimambi hapo. Posti hiyo ya MAJIZZO ambayo ilipostiwa na Wema Sepetu ilikuwa na caption ambayo inasema ya kwamba "Happy birthday to you my brother boss and my friend. Live long life below 100 candles. Too much love for me to you the professional himself" bana. Moja ya caption ambayo aliandika Wema Sepetu bana. Lakini moja ya shabiki wa Wema Sepetu aliweka komenti ya kumshauri LULU ambayo ilikuwa inasema kwamba "Hukawii kuzoea wanaume za watu, huyu nani sasa? Kuwa makini LULU, huyu ni chaote, huwa haachi kitu. Hukawii kuzoea wanaume za watu, huyu nani sasa? Kuwa makini LULU, huyu ni chaote, huwa haachi kitu." Akaweka emoji za kucheka. Lakini Wema Sepetu bana alikuja na kumjibu huyu aliyekomenti huu na kusema ya kwamba, alisema kwamba wanakukaza wachawi wewe. Ehe, wewe wanakukaza wachawi. Lakini Mange Kimambi alikuja akasema kwamba wewe, jibu la Wema. Wema alimtakia heri ya kuzaliwa MAJIZZO. Mdau akakomenti, "Wema ni chaote, LULU awe makini, Wema haachi kitu bana." Mdau alikomenti bana, sijui nini na nini, si unajua bana. Lakini wadau mbalimbali alikuja akasema kwamba zambi, zambi. Lakini huyu hapa alikuja akasema wewe chaote kweli, wewe chaote kweli, lakini sijaelewa jibu la Wema. Huyu alikuja akasema kwamba hajaelewa jibu la Wema, mimi mwenyewe sija. Huyu hapa alikuja akasema mimi mwenyewe sijalielewa jibu hilo. Akaweka emoji za kucheka bana. Yeye mwenyewe bana hajalielewa hilo jibu la Wema Sepetu bana. Lakini huyu hapa alikuja akaendelea kwa kuweka komenti yake na kusema ya kwamba, alisemaje huyu? Alisema hatutaki mke wa pili sisi jamani, eh? Sisi hatutaki mke wa pili sasa hivi jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba, alianza kwa kuandika akaweka emoji za kucheka akasema kwamba isije kuwa unataka kumgeuka LULU, unajifanya kakaako. Usije kuwa unataka kumgeuka LULU, anajifanya kakaako. Lakini huyu hapa alikuja akasema kweli Wema Sepetu ni chaote. Kweli Wema Sepetu ni chaote. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mimi nipo nachungulia kwa Mama G. Mimi nipo nachungulia kule kwa Mama G. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mbona sijawahi ona ukiposti miaka yote, mwaka huu kuna nini eti wajumbe? Mbona sijawahi ona ukiposti miaka yote, mwaka huu kuna nini eti wajumbe? Huyu anasema miaka yote hajawahi kumuona Wema Sepetu bana akimposti MAJIZZO, mwaka huu kuna nini wajumbe? Hebu weka komenti yako hapo chini, mjumbe kama mjumbe, weka komenti yako hapo chini ili na sisi tujue vipi mwaka huu kuna nini eh? Kwa nini amemposti jamani? Watu wanauliza humu kwenye komenti eh? Why? Kwa nini kamposti mwaka huu na sio miaka mingine yote? Alikuwa wapi blaza yake, bosi wake? Lakini na wewe nakusi uweke komenti yako. Alianza kwa kuweka komenti yake na kusema kwamba Selina huyo alisema kwamba alafu upite naye kama ulivyofanya kwa Whozu walipokuja kwenye kipindi chako. Eti alafu upite naye kama ulivyofanya kwa Whozu walipokuja naye kwenye kipindi chako bana, ukapita naye. Ukapita naye kama kipanga. Yani ulipita naye wembamba wa wembe bana Gillette. Weka komenti yako hapo mdau wa Safi Online ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Je, kulikoni? Kuna nini ambacho kinaendelea kati ya Wema Sepetu na MAJIZZO bana? Je, kweli LULU awe makini kama wadau wanavyosema au ni utani tu wa wadau? Weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online.